Unaenda wapi eh?
Sasa nenda wapi tena kufanyaje jamani?
Nimekwambia urudi ndani, wewe sasa hivi unaenda wapi?
Sasa mimi ndani humu nirudi tena kufanya nini? Kwani mimi simetoka humo ndani sasa hivi?
Mimi bado.
Bado nini? Kwa nini mbona wewe uliziki wewe, mbona mgumu kuelewa wewe? Wewe utafanya kuniua mimi.
Yaani wewe kila siku hivi vitu, kila siku hivi vitu, nakwambia mimi bado sijalizika, wewe bado tu unatoka, unatoka unaenda wapi?
Sasa bana ngoja kwanza. Sasa usichorizika nini? Wewe kila kitu humo kipo ndani humo. Mahindi ndio hayo hapo nimeleta tu asubuhi. Charani ukililia charani, charani hii hapa charani. Charani nimenunua.
Mimi bado sijalizika.
Unataka nini tena? Sasa unataka nini?
Twende ndani.
Ah, huko ndani mimi siendi, mimi sasa naenda kwenye wewe mimi naenda kwenye mitikasi bwana wewe.
Sasa unaenda wapi eh? Unaenda wapi? Mitikasi ya nini? Mitikasi ya nini?
Mitikasi ya nini vipi? Bwana wewe je?
Wewe kila siku nakuelekeza hivyo hivyo, kila siku nakuelekeza mpaka kunielewa.
Ah. Unanielekeza kufanya?
Sasa uko unaenda wapi? Eh, unaenda wapi? Unaenda jeuri eh?
Mimi nimekwambia naenda kwenye majukumu mengine.
Mitikasi ya nini?
Wewe mtu gani wewe kila muda unang'ang'ania tu ndani tu. Ah.
Yaani wewe. Ehe, shemeji, bora hata ulivyokuja.
Vipi tena, mbona moto mwingi shemeji?
Rafiki yako shemeji.
Rafiki yangu amefanyaje?
Yaani shemeji, hii nyumba haina amani. Hamna raha tu hata kusema nakaa na mwanaume humu ndani. Yaani kila siku ni magomvi tu, kila siku ni magomvi tu, yaani sina hata amani na mwanaume humu ndani.
Imekuwaje? Maana nampigia simu toka jana mpaka saa hizi hapa hapatikani, ndio maana nimekuja hapa.
Yaani hapa tunapokuambia ametoka sasa hivi, tumetoka kugombana hapa. Na ninavyohisi simu ameisahau huko ndani. Yaani ametoka hapa hakuna amani, hamna maelewano wala nini, ameondoka zake huyo, yaani hatujaelewana kwa lolote lile, tumetoka kugombana sasa hivi hapa ndo ameondoka.
Maana nikiongea wakati wa huo.
Ah, mnyama.
Oi, naaje Lanzino?
Inakuaje pacha wangu?
Kama kawaida vipi mwanangu?
Unyama mwingi.
Mbona upatikani hewani?
Mwanangu, ah, huyu bwana anazingua zingua, mimi simu simesahau ndani humo. Ngoja kwanza nikachukue simu mara moja afu ni nani nije kwanza kwa tuna nini?
Ukachukue simu wapi?
Tulia kwanza. Mimi nimefika hapa, yani kabla hatujasalimiana hapa shemeji amefikia kuwa na pressure nyingi sana, yani mimi ndo nimemtuliza hapa, panaonekana pana tatizo. Mimi nimefika hapa nimekuta pana tatizo na wewe ndo unarudi kabla hajanisimulia. Kwa hiyo tumsikilize shemeji hoja yake kama kuna shida ili tuweze kuitatua. Hapa pana shida. Eti shemeji, tatizo nini?
Yaani shemeji, nisikilize.
Ehe.
Yaani humu ndani tangia mmekuja kunichukua, mmenileta humu ndani, sina raha na huyu. Sina raha na huyu mwanaume.
Eh. Wewe mambo ya raha ndio usiseme.
Umenielewa?
Wewe nimekuletea chips jana hapa.
Ngoja kwanza, ngoja aendelee, ngoja amalize. Ehe. Niambie shemeji.
Yaani sina raha na huyu mwanaume. Tukiingia ndani dakika hiyo moja, kama Pona, unamjua Pona? Amelala. Yaani mpaka nashangaa nasema huyu mwanaume vipi? Nikijaribu kuongea naye, oh, mimi nakuwa bize kutafuta hela sijui nini. Yaani shemeji simuelewi kabisa huyu rafiki yako humu ndani.
Anafanyaje?
Wewe bwana ngoja kwa wewe, afu wewe hapo usianze kutaka usianze hapa nani hapa mambo ya nongwa nongwa hapa. Wewe mimi hapa nisije kutimizia hapa ni ulikuwa unalalamika hapa, oh, chakula sijui mahindi yale pale debe tano zile pale nimeshusha tu jana hapa. Mimi na wewe wawili hapa debe tano hatumalizi siku mbili hizi. Ukalilia charani, charani ndio hii hapa charani hii. Nikakuletea charani kila kitu. Madeo nafanya kubadilisha mangongo ndio muda wote nafanya kusuka tu hapa mangongo. Kila kitu. Bwana huyu hapa huyu sema tu lala miishi. Huyu hapo huyo. Kwanza
Eti shemeji, tatizo wapi? Maana hapa inaonekana kama huduma zote zinatimia. Huyu bwana anasema kwamba vitu vyote ulivyovihitaji anavitimiza. Sasa shida inakuwa wapi? Mbona sijaelewa? Yani sielewi.
Sikiliza. Mimi hapa sijaja kula. Kwetu nilikuwa nakula. Sijaja kuvaa madera. Sijaja kuifuata hii cherehani. Nilimfuata hapa ni wewe. Si unanielewa?
Sasa mimi kwa nini nimeenda unajua wewe vyao ndio anavyonichanganya.
Tumsikilize sasa.
Ehe.
Sasa eti shemeji, kwani wewe wapo ukaikaa nyumbani hapa?
Bwana wewe kwanza hapo huyu anasema mimi nikija huko ndani huko sijui kitandani na kaa dakika moja sijui nimelala sijui nani. Mimi hapa sijawahi kukaa dakika moja. Wewe si unajua tukiachana na wewe kule mishe kule.
Ndio.
Nikirudi hapa mimi dakika zote na kwa hapa hapa nyumbani ndo ananichanganya anaposema dakika moja tu nimetoka. Dakika moja nimetoka. Dakika moja vipi? Mimi dakika zote usiku wote nafaa kukesha hapa. Huyu tu huyu lala miishi. Unaona?
Shemeji. Yaani sio kama anavyomaanisha yeye ninachokimaanisha mimi.
Aha.
Unanielewa?
Aha.
Shemeji rafiki yako ana matatizo. Yaani tukiwa huko ndani, tukiwa kitandani, yaani dakika moja tu tayari mimi nimechoka. Unanielewa? Shemeji rafiki yako huko ndani mimi anipelekei moto. Mimi nataka anipelekee moto nirizike. Ninachohitaji mimi moto, jiko hili linapoa.
Sasa wewe sasa Beneo, kwa nini au unajua huyu hapa nyana madabusi huyu?
Wewe kwa nini shemeji haumtimizii vitu vingine bwana? Huyu hajapata kula. Mhudumie bwana, mpelekee moto, mpelekee. Kwani shida inakuwaje?
Sasa ngoja kwanza. Kwa hiyo mke wangu kumbe kugombana kote huko shida kukuletea tu moto.
Ndiyo, mpelekee moto.
Ya mimi nataka moto.
Sasa ile imeisha basi. Wewe lazima tu najua utanipenda. Shida kumbe ilikuwa moto.
Moto ndio upeleke moto kweli, ndani upeleke moto.
Basi kwa sasa wewe ni afu nyinyi ngoja mimi nilete moto na nikichoma godoro nyinyi mtaona.
Allah! Allah!
Nani moto huu hapa. Vitu vingine unavyolalamika wewe vitu vya kuvimaliza tu bila kunishirikisha huyu. Moto
Sasa huu moto mimi wa nini?
wewe unamuelewa huyu nyinyi sio punguani huyu. Yeye ameniambia niletee moto, sasa moto wanu utakaye mnataka moto wa jehanamu au mnataka moto gani?
Kwani shemeji huyu umemwelekezaje?
Oya. Moto aliozungumzia huyu sio moto huu.
Sasa moto gani tena wankaa?
Sio habari hiyo bwana. Kwani wewe usichoelewa? Umesikia shemeji? Huyu hapa ana matatizo ya kutokuelewa. Yaani huyu ni mgumu kuelewa. Sikiliza.
Alo ya rudi nyinyi.
Hebu weka hapo kwanza. Weka moto chini. Huyu unamalizana naye. Njoo kwanza nikuelekeze moto anaotaka huyu.
Yaani huyu mwanaume changamoto yake ya Mungu.
Umesikia Lanzi?
Eh.
Mimi pale nimekutoa ili asije akasikia shemeji kwa sababu haya mambo ya aibu. We mgumu kuelewa. Moto aliotaka yule sio moto ule ulioleta wewe.
Sio ule?
Moto wa kumridhisha yule wa ndoa.
Moto wa ndoa?
Yaani kitandani. Yaani kitandani kule usiwe mvivu, mridhishe. Ukipanda juu hapo usishuke mapema.
Sasa wewe nani huyo bado tatizo la kusema, mimi akunitoboleshea kwamba nataka moto huo. Mimi hapo najua nikimwonea monea huruma, si mpya huyo dogo dogo tego amekuja juzi. Sasa moto nataka kuletea alo tanzibua mimi yule leo. Kwanza mwenyewe ataona kinachotaka kutokea usiku wa leo. Yule pale kesho anapotea jua yule. Utaona ninachotaka nikifanye iko.
Mpaka arizike, ila usimmuue.
Simui ila tu ninachotaka nikifanye yule kesho anapelekwa Ndanda yule Odini.
Sasa
Nataka nimpelekee moja hiyo kwanza, wewe utaona.
sio ya kupeleka na hospitali hayo.
Eh?
We mlizishe alafu muulize amelizika.
Ndio sasa kwanza mimi naona kuchelewa tu usiku. Huyu nitampelekea moto, yani moto wenyewe ule wa umeme ule, sio wa mbinguni wanaosema sema nani huu?
Wa jahannam.
Wa jana si uleti huo, mimi nauleta ule wa maana.
Usimpelekee
Mimi nikimwonea huruma yule wewe
basi hamna basi hamna shida, limeisha, ngoja.
hapo mtoto huyu ajua mimi nijui eh.
Allah!